Mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa michezo na dondoo za burudani hapa ndani ya viunga vya Soka Max TV. Ni wakati na wasaa pekee wa michezo tukikupasha habari zote na burudani kupitia hapa hapa kila siku. Cha kufanya wewe ambaye kwa mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tumia muda huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umeshajiunga nasi ili tukupashe habari za moto kuhusiana na michezo za kila siku. Sasa habari kubwa ambayo tumeweza kuinyaka kwenye viganja vyetu vya Soka Max ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Abdallah kuonekana katika process nzima za kuweza kudondosha wino na kugombewa na klabu hizi mbili kubwa barani Afrika. Naizungumzia Raja Casablanca pamoja na Wydad. Hizi zote zimekuwa ni klabu ambazo zina nguvu na pesa kubwa na klabu ambazo kiuchumi ziko vizuri mno. Kila mmoja analifahamu hili kwa sababu hata vilabu vyetu vya nyumbani huaga vikikutana navyo basi huaga vinahenyeka na haso yake ni kubwa katika kupambania kuhakikisha kwamba wanavuka kwenye vikwazo vyao. Lakini yote haya yanaweza kuzungumzwa na kujadiliwa zaidi mara baada tu ya Feisal mwenyewe atakapoweza kukubaliana na kutoa uamuzi na klabu yake husika ya Azam ambapo sasa hivi Feisal anacheza ama kuhudumu hapo. Klabu mbili hizi za Wydad zimeonyesha uimara na uthubutu mkubwa wa kumtaka Feisal kwa sababu Fei ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri mno, wachezaji ambao ukiwatazama zaidi kiufundi, lakini pia wana akili kubwa mno ya kuhakikisha kwamba wanafanya soka na burudani yao kuweza kuwa ni burudani kweli kweli kwa watu. Hivyo basi sio swala dogo kwa timu kubwa kama Wydad pamoja na Raja Casablanca kuweza kumtaka mchezaji kama Feisal mwenye asili ya Kitanzania ambaye tunajua kwa namna moja ama nyingine tunaamini katika kipaji chake na muda wote ule tutarajie basi Feisal kuweza kudondoka klabuni huko kwa wakati uliokuwa sahihi.